Maji yale kule hataja mpaka saa ngapi na mada wenyewe au kavuni na uzembe ule dayo kulika ukavuni na muda huo swa msuka na cherewa. Saa 5 dakika 55. He. Na kesho ndo kutizama mwezi. Hapa kwa kukaya muda huu saa 5 dakika 55. Du. Hii Ramadhani si wengine bana hatuweza. Kapgagu.
Alfani nini?
Hebu njo kwanza. Njo.
Alfani, mbona mambo yako huishi utoto eh?
Pwagu asili yake mbona wewe?
Nini?
Kapgagu tunapita na hivi bila kusalimiana.
Alfani, nachelewa mimi mwezio, nachelewa kwa sababu kuna safari nataka niende.
Kwa nachelewa kwani kunda wapi?
Uko huko Alfani.
Wapi?
Uko huko. Ikongo ya shoka mpini ukabaki.
Pwagu meni wa mjinga mafumbo.
Alfani, Tanga, Tanga.
Aka kumbe Tanga. Mesafari nayo nami nayo vyo hiyo.
Ehe. Uhakika.
Nayo mie.
Twende zetu basi ati.
Kwa sababu mimi bana Ramadhani bana ngumu.
Nakwambia ngumu, ndio maana mimi nataka twende zetu Tanga huko.
Kwa sababu kule hatusumbulini mtu yeyote kule.
Alfani, kule hakuna mtu atashughulikia mtu kule. Kila mtu nasikia ndo zake ati kule. Ehe, kwa sababu twende zetu bana Alfani.
Kwa hiyo bana twenzetu. Tusichelewe bana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa vijana, samahanini sana, lakini mada mbona mnayozungumza ipo nje ya saa hii dini yetu inavyoruhusu.
Kivipi shehe?
Kivipi mnataka muondoke mukimbie Ramadhani?
Sasa shehe, ajabu. Ajabu au?
Hebu sema kama na hii safari kuna itaka bana twende. Haina ulazima vyo kwa haina nini.
Ehe, na begi lipo hilo.
Kwa
Yaani mimi niondoke hapa, yani nitake maghfira kwa Mungu, niende huko nikafanye maasi? Moja kwa moja mimi huko siendi kabisa. Lakini sasa huu mwezi mtukufu umeletwa hapa petu au umeletwa kwetu Waislamu kwa ajili ya kufuta yale mazambi na kuleta matendo mema. Lakini hii leo fursa kama hii ya kufikishwa Ramadhani, watu wengi ilikuwa wanaisubiria kwa hamu wafikishwe Ramadhani ili wapate maghfira kwa Mungu. Leo mnaikimbia. Hebu kwanza fikirieni, mnaikimbia kwa sababu gani?
Za shehe, sie tunakwenda kule kwa sababu zetu za msingi. Kwanza tuna vidonda vya tumbo.
Kama sababu gani
Ramadhani hatuwezi funga kule.
hiyo jamani? Haijawa sababu. Kama hospitali ipo Arrahman, ukitoa hiyo na hapa Kivunge imefunguliwa jana jana, na wiki hii hapa yote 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 tunapata huduma bure. Sasa huko mnaenda, hebu nitajieni hospitali moja tu ambayo kuwa ipo huko, ambayo kuwa ina huduma nzuri kuliko hata za hapa. Jamani, mnakoelekea siko. Kiufupi, kama Waislamu fikirieni hii fursa ya kufika hii mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Wengi walisubiri na wamepoteza maisha. Sisi tumeifika hii mwezi wa Ramadhani tunaikimbia kabisa, hatuifanyii haki. Wenzetu ambao kwa wanahitaji kuja kuomba msamaha wameondoshwa, washakimbilia mbele ya haki. Hebu kwanza tufikirieni hapa, na si vijana ndo tunaohitajika misikitini tuwanue wenzetu ambao kwa wadogo watatuangalia sisi ambao kwa vijana. Hebu kwanza tufikirieni.
Eh bana shehe, asante sana bana. Asante sana shehe.
Naam, na sisi tutakuwa pamoja.
We Halfani, kama safari bado kunayo nenda, lakini mie huna eh.
Mepo ya tena sendi aka. Aka maneno amesema ya kweli hivyo.
Asante sana bana shehe.
Naam, na
Asante sana bana.
Asante.
tukimbilieni kwa sababu muda umeshawasili tena.
Eh bana, shehe bana, tutakuwa bega kwa bega bana.
Basi ya.
Asante sana.
Ndio.
Na vipi, hakuna darasa kwa msikitini kwako?
Darasa lipo kila magharibi inakuwa darasa lipo, linategemea yani utachohitaji. Walimu nashukuru wapo wengi na ambao kuwa kila siku naona wanahudhuria kuliko hata wanafunzi.
Basi sisi tutakuwa wamoja wapo kuja huko kwenye darasa.
Naam, naam.
Na pia vile vile ilikuwa kama Alfani unavyomwona na kiduku, tutapita saluni tukavitoe kwa ajili ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani bana.
Asante. Ndio. Ndio, sasa maandalizi mema, asanteni.
Asante sana shehe. Asante.
Na muda umeshawasili, tukimbilieni.
Haya.
Asante sana bana shehe. Tukipata shehe kama hawa watano nchi hiyo.